NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Uchafuzi wa mazingira umeendelea kuwepo hasa ukanda wa bahari na hasa kwa kuzingatia hasa uchafuzi kwa kutumia plastiki umeendelea kuwepo, na sababu zake zinasababishwa sana sana na shughuli za kibinadamu, tunaziita anthropogenic activities. Sana sana ndio inasababisha uwepo wa plastiki kwenye maeneo ya bahari. Shughuli hizo zinaweza zikawa za kitalii, zikawa tu za kawaida za starehe za kujifurahisha, au shughuli zingine zote hata za usafirishaji, uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo uchafuzi bado upo, hasa maeneo ambayo yako karibu na miji ambapo kuna watu wengi. Dar es Salaam, ukanda wa Dar es Salaam, ukienda kwenye miji kama Tanga kwenye ukanda wa bahari, Mtwara. Kwa hivyo sehemu ambazo zina watu wengi kwa wakati mmoja na shughuli nyingi za kibinadamu, unakuta ndio sehemu ambazo mara nyingi zina uchafuzi mkubwa. Japo haya maeneo mengine ambayo hayana watu nayo yanakuwa na uchafuzi kwa sababu baadhi ya takataka husafirishwa aidha kwa upepo au kwa maji, lakini zaidi ni sehemu ambayo kuna shughuli za binadamu ambazo zinafanya pia binadamu wakutane pale wengi. Sera ya Taifa ya Mazingira ya mwaka 2021 imeweka misingi fulani ya masuala ya mazingira, hasa kifungu 1.2.4 na 3.4 vinazungumzia zaidi uharibifu kwenye masuala ya ukanda wa bahari na baharini kwenyewe. Hiyo ya kwanza. Kwa hivyo kwanza, mwongozo wa kwanza sera. Pili, sheria. Kwa sababu sera lazima itekelezwe kwa sheria. Kwa hivyo kuna sheria ya mazingira ambayo imeweka vifungu mbalimbali. Kwa mfano kifungu cha 172 na mpaka 177 kinaongelea masuala ya tafiti. Tafiti hizo zinajumuisha pia masuala ya tafiti kwenye maeneo ya uchafuzi wa mazingira baharini, ikiwemo uchafuzi kupitia plastiki. Hiyo namba mbili. Namba tatu, umewekwa mpango kabambe wa taifa wa hifadhi ya mazingira, inaitwa the National Environmental Master Plan for Strategic Interventions. Huu ni mpango wa miaka 10 chini ya ofisi ya makamu wa rais, kuanzia mwaka 2022 hadi 32. Umeweka nini, hatua gani za kuchukua? Tunapozungumzia interventions tunamaanisha ni hatua za kuchukua kwenye lile eneo la uchafuzi wa mazingira. Huo mwongozo namba tatu. Namba nne, kuna ajenda ya taifa ya tafiti za mazingira, the National Environment Research Agenda. Hii inakuja zaidi kutekeleza sera, sheria pamoja na miongozo mingine iliyoitangulia, kwa maana ya kuweka vipaumbele katika maeneo ya tafiti. Na kipaumbele cha saba kinazungumzia masuala ya ukanda wa pwani na ukanda wa bahari, kwamba kwa kipindi fulani vipaumbele kwa sasa kwa NERA hivi vipo 9, lakini kipaumbele namba 7 kinalenga zaidi ukanda wa bahari na kwenye maji na baharini, ikiwemo uchafuzi wenyewe. Namba 6, kuna kikosi kazi kinaitwa Coral Reef Task Force ambacho kimeundwa, ni kikosi cha wataalam ambacho kina kazi moja wapo ni kuandaa taarifa ya hali ya matumbawe kwenye ukanda wa bahari. Ndani ya hiyo taarifa sasa tunaangalia kwa sababu masuala ya uchafuzi na wenyewe unaenda kuchafua mazingira na kuharibu matumbawe. Hiyo namba 6. Namba 7, kuna taarifa ya hali ya ukanda wa bahari, State of the Coast Report. Kwa hivyo ndipo zungumzia miongozo. Hii yote ni miongozo iliyowekwa. Kwa hivyo jitihada ya kwanza ya serikali ni hii miongozo niliyoitaja.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.